Lakini wewe muone mwanao humuingiza mtu mwingine. Yaani wewe mathalan huvuti sigara, umuone mtu mwanao kidogo, oh, haya yameenda wapi haya? Lakini kiwe mwenyewe ni oh, utasema copy copy paste, au mwana halali huyu. Lakini mwanachisi huyu, mwanachisi huyu hakunipata mimi. Sasa mke ulomuata na ana mtoto, sikiliza kwa makini, mke mumeatana na mumezaa mtoto, hufai kumpokonya yule mtoto mpaka afike miaka 7, ndio sharia. Lakini akiolewa sawa na miaka 3, miaka 4, miaka 5, maadamu hanyonyi tena, ndio hiyo maana kunyonya, ndio hiyo maana kijana kunyonya. Maadamu hanyonyi tena, ashamaliza kunyonya miaka 2, amemwamsa mamake, akiolewa, we baba una haki ya kupeleka mashtaka kwamba wamtaka na utapewa. Bora tu uthibitishe kwamba ule mume mke amefanya nini. Sasa we ukwenda, kwa sababu we mwenyewe huna time ya kulelea, na pia ule ukamuata, kwa bahati mbaya ulisahau kama kuna na eda limemalizika, na yule mwanamke ameona kwamba ameketi eda mpaka limemaliza, wewe hukumregelea, maana kwamba ushachoka naye, akapata zare akaolewa. Sasa wewe imekuwa ndia yako ya kutaka kuonana naye, hujifanya kwa na vipi mambo mazuri, samahani bwana, nakuja kumwangalia mtoto, shika nenda naye sawa huko, usiie huko kazua bara. Manake hakuna sehemu hatari kama watalaka. Watalaka ni hatari, watalaka ni hatari. Sasa makosa, mwambie tume mtu aje kutukua mtoto akuletee, na wewe mume aweza kumkataza ule mtalaka wa mke wako, mwambie boss, samahani, si kwa ubaya wala sikuwa nina shaka na wewe wala sikutuhumu, lakini sitaki tu uje hapa kwangu. Ngoja la hizi siku na nafasi kule kutolewa. Mimi ikiwa hujibu usiinue mkono. Wajua ukiinua mkono unifanya nini? Mimi si kompyuta, hakuna program hapa imepangwa. Ni pale pale unapouliza na mimi hujaribu kujibu hapo kwa hapo. Ukini kidogo huni koroga. Poleni, mimi nina udhaifu wenu, nakubali nina udhaifu wenu. Hili swala kiulizwa tena mara pengine situlijibu kama hivi. Kwa hiyo mtoto sikuwa nitalijibu makosa, sikuwa nitasema kinyume niseme sasa yafaa, lakini kwa nidhamu na mpangilio, umenifahamu? Mtoto ana haki ya kulelewa na mama maadamu hajaolewa. Akiolewa hana haki tena yule mtoto, tulifahamu vizuri. Na mume ana haki ya kumkataza mtalaka wa mkewe kuja pale nyumbani au kuzungumza. Aweza kumwambia usizungumze na mtalaka. Sasa ule mtalaka ni first cousin. Yahi, first cousin ni katika silatu rahim, lakini hamkuambiwa muwe na mawasiliano. Mumeambiwa muwe na kujuliana. Tofauti ya mawasiliano na kujuliana. Kujuliana ni vipi? Inshallah anti vipi? Si huyu first cousin na second cousin, si lazima kuna auntie au uncle. Uncle vipi? Salama na watoto umewajulia kuwajulia, lakini unataka kumpigia mwenyewe kazani yako, vipi sister du? Ah, wewe hatari, wewe mbaya wewe, hizo du zako zitazua doo. Sister du, sister du, sisi kitamaka umezua du wewe, haifai. Lakini waweza kumpigia ami, salamu alaikum, vipi hali? Mambo mazuri inshallah, ndugu zangu nao wako wote wazima, wote wazima. Umejulia hali kujulia? Kama kuna mmoja mgonjwa hukwambia si juu yako, kwa sababu wewe umeshamuuliza. Anti, salamu alaikum, vipi hali? Mzima.
Na ndugu zangu huko, wote mashallah wazima. Fulani huyu hapa. Asalamu alaykum, salam salama, hamna neno. Asante. Sio nakumisi. Haitakiwi hiyo. Huko sikujuliana. Hayo makosa. Naam.
Asema yeye ni mtu wa kusafiri na malori ama mabasi. Sasa yeye ni msafiri ama afaa kufunga?
Yeye ni msafiri anayesafiri na malori ama na mabasi. Sasa yeye afaa kufanya nini? Kufunga au afaa kula? Kwanza nataka ieleweke hili. Tukwambie wewe ni msafiri wafaa kula. Mwishowe ngoja. Saa ingine mtu kwambie bwana fulani hutoa deni haina riba. Mwishowe utalipa. Niambia fulani hutoa deni haina kulipa. Hiyo deni hiyo naitaka hata mimi. Sasa wewe utakula kwa ajili ni msafiri, lakini mwishowe utalipa. Sasa faida ya kule kule ile namba ni kwa lakini saa ingine kwani alokwambia ukiwa Mombasa na wewe ni mtu wa Mombasa, saa ingine umebanika hufai kula nani? Uko shekhe anakwambia hilo? Shekhe atakwambia hufai kula bila ya sababu. Lakini kwa leo sijisikii vizuri, kula kuka nayo. Sijui mmenifahamu hapa? Wajua hawa watu wanaosafiri safiri, ingekuwa ukila safarini huna haja tena kufanya nini? Ingekuwa sote tungesafiri safiri. Lakini wewe kula safarini, mwenda tezi na omo marejewa, mwisho utakuwa kulipa. Si afadhali kaa kifo cha umoya ni harusi. Sasa yao ukifunga, sote tumefunga. Sasa mambo wewe siku za kulipa, huyu hula huyu hula, jamani ne basi msilie hivyo bwana. Mwenzenu nafunga. Alikwambia ule, kwa nini usifunge na wendani wako? Tena jamaa kusifia do do, he, leo tukuwa na harusi Jubilee baba, he, wali he, viazi mayai, tena si mayai ya kuku, mayai ya mbuni. Do we baba, mambo kutamanisha tamanishana yasiwekwa hapo. Tukukutamanisha si tujielezea sisi. Mimi nafunga jua wewe. Alikwambia ufunge hapo. Kwani wewe mwanawake unadaiwa? Basi ndio itakuwa balaa zaidi. Do unafanya mimi mwanamke. Wanaume wote wamefunga, wewe uko kwa? Twende.
Asema ulisema mtu ikiwa yuko kwenye asha nini eda ile afaa kwenda kazini. Sasa afaa kujifunika ama atoke hivyo hivyo tu?
Asifa ya tangu.
Ninja. Ninja.
Yaani huyu ameulizia mtu akiwa kwenye eda la kufiliwa. Uko udu? Eda la kufiliwa. Tukasema afaa kwenda kazini. Ndugu zangu, mwanamke afaa kufanya kazi kwa misingi ya kisharia. Ukitaka kuuliza ni misingi gani afanye kazi kama alofiliwa na mume? Mwanamke akifiliwa na mume huwa vipi? Hutongozeka? Kwanza wewe huwezi kumtongoza mwanamke alofiliwa na mume, na yeye mwenyewe pia aona kwamba mazingira yale salala, niko kwenye eda la kufiliwa, awe ni mtongozaji mkubwa. Sasa shati aishi maisha yake akiwa kazini kwamba yeye uko kwenye eda la kufiliwa, kwa sababu hakwenda pale kazini kufanya nini? Jibuni, hakwenda kazini kufanya nini? Kutongozwa. Santa bwana, mimi nakupendea hilo sana. Mwanamke akiwa eda la kufiliwa huipamba shati ende kazini kama ana eda la kufiliwa, kwa sababu asende kazini na yeye amefanya nini? Amejipamba.
Mwanamke hajakatazwa kutoka akiwa na eda la kufiliwa, na sisi tusiwakataze, lakini wende kama wale walioruhu kuja kuomba ruhusa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ule mwanamke alimwambia Rasulullah, mume wangu amekufa na ameata shamba, na shamba lile tayari mimea imefanya nini, bado kupalaliwa palaliwa na kuvunwa, na mimi sina mtu mfanya. Mtume akamwambia simamia shamba. Kazi si kazi, kazi si kazi. Lakini je, alitoka na makeup? Hawa wanawake wetu ila yake hawendi kuuza, haenda kujiuza. Sikuuza mwili, yani sikufanya kitendo cha zinaa, hasha. Mimi sianena mwanamke afanyao kazi huzini, lakini nanena wazi, wanawake wengi wafanyao kazi hujiuza sura zao. Sasa wewe mwanamke atakuuza TV, makeup na TV wapi na wapi? Wewe mwanamke atakuuza mashuga, hela mashuga na wanda wapi na wapi? Alotia wanda aweza kuvaa shuga, sotia wanda aweza kuvaa. Yaani kuna vitu havihitaji pambo lako, havihitaji uzuri wako, bali yahitaji maelezo tu yako. Hii ni TV inchi 40, TV hii yatumia wifi, TV hii ni YouTube yaonesha chaneli zote, ila darasa ya Sheikh Izzuddin. Maelezo ndio yatakiwao kwako, lakini ujipambe na ukaenda pale akuinulie na mato yu usahau kumwambia nipunguzia kwa sababu ashakuweka kwenye klasiki ya juu wewe. Tena utatoa ukaambia hii TV 42,000 sawa, kazi hesabu ukampa 43, ndio kwambia imeongezeka. Ah, mimi sikuongeza, kama imeongeza tukua wewe, kumbe umeongeza kusudi, ni chambo kile. Nini kile ile 1000 chambo. Tena akakwambia ukiandika resiti andika na namba yangu hapo. Uliambiwa andika na namba ili wewe wampa kabisa namba ile ni take indirect. Unaona? Sasa kuna aina ya mwanamke ukimwona anakwambia nitongoza. Tunaona ni kweli. Na kuna wanawake ukiwaona kwa mtazamo wao anakwambia ni heshimu. Ni kweli si kweli? Na ndio Mwenyezi Mungu ukaona katika Qur'an anasemaje? Dhalika adna an yu'rafna fala, hawawezi kuudhiwa kwa sababu wamejulikana hawa watu wa heshima, hawa watu wa kujistiri, hawa watu wa kutembea na heshima zao, sio wale mwanamke barabarani husukuma chanda hoyo akamsukumizia mwenzake na kiteko na kuinua na sauti na ya, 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 ya. Ha. We mwanamke we, na wewe sema kama bado, la haula wala quwwata illa billah. Lakini Mtume alituambia alhayau min aliman walhayau la yati illa bikhair, haya haileti ila mtu mletea khairi. Nafikiri tumemaliza hapo. Haya,
Asema yeye ni kiongozi, aweza tumia pesa ya komiti kwa mtu binafsi.
asema yeye ni kiongozi, hakusema kiongozi. Jamanini, kukisemwa kiongozi haijamaanisha mbunge, haijamaanisha seneta, haijamaanisha gavana, haijamaanisha MCA, imemaanisha kiongozi. Mimi ni kiongozi msikitini hapo, wewe ni kiongozi nyumbani, sawa? Tutukue kila mmoja, sisi ni kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun. Sasa una pesa za community, familia yako isimamia, tumbo lako lisimamia. Je, naweza kuchukua pesa zile nikampa mtu binafsi? Haiwezekani, haiwezekani, ila kwa ridhaa ya ile community. Sasa ridhaa hutegemea na ile community. Yaani MCA una pesa za unaita wale MCA usimamia nini? Kiswahili kula hii wodi, si ni kule hospitali pia kuna wodi.
Zamani walikitwa makonsela, usimamia mtaa, tuna nani msimamia mtaa, sawa? Si hati mtaa mzima uridhiki, tujue ndio pesa kwa nani, kwa nani, kwa nani. Na hilo ni wewe ni mbunge, usimamia bui mji kamili, usimamia mpaka mji mzima usi. Kuna wengine hawaonekani kwenye miji kabisa. Wewe ni gavana, usimamia jimbo mpaka jimbo lote lifanye likubali, na hilo muhali. Tumefahamu vizuri hapo? Tufahamu. Na hapa nitabidi nizungumzie masala mengine. Kuna pesa zimeletwa za msikiti wa Shibu. Je, yafaa pesa zile tukazitumia na msikiti Nuru wa Bondeni? La, zikiainishwa ni kwa ajili ya Shibu. Ni mfano, sijawaambia kumeletwa pesa, na hata zikiletwa mimi sitojua, hiyo ni kamiti. Kwa hiyo hata zikiletwa pesa za msikiti hufai kutumia katika kujengea nyumba, lazima utumie katika kujengea msikiti. Ni pesa ujengee manufaa ya msikiti, sawa, hapo tumia katika manufaa ya msikiti. Wallahu wa rasuluhu a'lam. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Zame wewe una sifa gani? Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akielezea mazuri, usema la yudhi'u ajral muhsinin, hapotezi